Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kusimama hapa mbele yenu kwa mara ya kwanza nikiwa afisa mtendaji mkuu, na nashukuru tumekuwa na mwaka wa mafanikio. Wana Simba, tujipigie makofi kwa hayo yote. Ningeanza hotuba yangu kwa kuelezea mafanikio ambayo tumeyapata kwa pamoja kwa msimu wa mwaka 2024 na 25, ambapo tulimaliza msimu huu kwa mafanikio makubwa ukilinganisha na msimu wa mwaka 2023-24 ambapo tulikuwa tumemaliza katika nafasi ya tatu katika ligi ya Tanzania. Lakini kwa kipekee kabisa kwa msimu wa mwaka 24-25 tuliweza kushika nafasi ya pili, lakini vile vile kuweza kufika katika fainali ya kombe la shirikisho. Simba! Haya yote yamefanikiwa kwa sababu Simba ina falsafa yake ya nguvu moja, na ni matarajio yetu kwamba katika kuelekea katika dira yetu ya kuwa kilabu bora Afrika tutasimama pamoja, kwa maana tumevuka mito, milima na mabonde pamoja, na mpaka tuko hapa leo tukiwa katika mkutano huu tumesimama imara kuliko jana. Simba! Mafanikio hayo yote tuliyoyapata katika msimu uliopita ni mwendelezo wa mshikamano wa viongozi wetu, wanachama, mashabiki na taasisi nzima ya Simba Sports Club. Takwimu za shirikisho la soka la Afrika linadhihirisha jinsi safari hii ilivyo karibu, kwa kuwa kwa mfululizo klabu yetu imeweka rekodi ya kuwa katika vilabu bora 10 Afrika, ambapo kwa takwimu za mpaka sasa klabu yetu ipo nafasi ya 5 ya vilabu bora Afrika. Simba! Tunafahamu kuwa pamoja na malengo hayo, matamanio na matarajio ya Simba si kuwa kwenye rekodi ya vitabu kwa nafasi yake na ushawishi wake, bali ni kuhakikisha mikakati yetu, maono yetu na mipango yetu ni katika kurejea kuwa vinara wa ligi ya Tanzania kama ilivyo desturi ya klabu yetu. Kwa upande wa timu ya wanawake, mafanikio yake yameendelea kuonekana dhahiri, ingawa kwa msimu uliopita tulishika nafasi ya pili ya ligi kuu ya wanawake, lakini kwa kipekee kabisa ushiriki wake katika michuano ya ndani katika ligi ya wanawake na michuano ya kimataifa umekufanya timu yetu hii ya wanawake kuvutia wawekezaji na wadhamini zaidi, na kwa kipekee kabisa mwaka huu tumeweza kuingia mkataba wa kiasi cha shilingi milioni 200 kutoka METL kutokana na mafanikio ya Simba Sports Club Queens. Tujipigie makofi. Lakini vile vile kwa upande wa timu ya vijana, kwao umekuwa ni msimu wa mafanikio na imeonyesha ni kwa kiwango gani tumeweza kujikita katika dhamira ya kuendeleza soka hasa kwa upande wa vijana. Na hayo yameonekana kutokana na ushiriki wa watoto wetu katika timu ya under 20 na under 17 ambao wako katika senior team wakiongozwa na goalkeeper Alexander Erasto, Hussein Begu na kiungo Bashiru. Hii haijawahi kutokea na hivi ni vipaji ambavyo tuko tayari kuviendeleza na tunafanya kazi zaidi kuhakikisha basi maendeleo ya soka la vijana kwa upande wa Simba Sports Club yanafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Simba! Kwa upande wa miundombinu na uwekezaji, kwa kipekee kwa mwaka 24-25 klabu yetu chini ya bodi ya wakurugenzi imefanikiwa kukarabati, kuendeleza na kusimamia uwanja wetu wa Bunju Mo Arena, ambao kwa kiwango kikubwa wote tumekuwa mashahidi. Katika misimu yote iliyopita tulikuwa tunahamahama viwanja kwa ajili ya kufanya training na maandalizi ya mechi mbalimbali, lakini toka msimu huu umeanza na msimu uliopita tumehakikisha huko katika kiwango. Na kwa kipekee ni mshukuru mwenyekiti wetu wa klabu ambaye amekuwa mstari wa mbele kusimamia maendelezo na ukarabati wa uwanja ule pamoja na rais wa klabu, ambapo mpaka sasa toka msimu umeanza timu yetu inafanya mazoezi yake na sessions zake pale kwa usalama na uhakika. Tujipongeze kwa hilo. Lakini dhamira yetu kuu ni kuhakikisha uwanja huu unakidhi mahitaji ya awali ya kimiundombinu ili kuwezesha sasa timu zetu zote za wanawake na vijana kuweza kucheza michezo yake ya ligi zake katika uwanja huu kwa kuimarisha baadhi ya maeneo na kuweka miundombinu ambayo itaruhusu kuwa na mashabiki katika mechi hizo. Kwa upande wa biashara na masoko, kwa mwaka huu na mwaka uliopita tumeweka rekodi ya kipekee ambapo kwa kipekee tumeweza kupata kiasi cha shilingi bilioni 58 za Kitanzania katika udhamini wa klabu yetu. Hii ni historia ambayo itakumbukwa kwa mafanikio makubwa. Kwa upande wa mdhamini mkuu Betway pamoja na mzabuni wa vifaa vyetu vya klabu Jayrutty Investment Company, kwa mwaka uliopita waliweza kupandisha thamani ya klabu yetu na tumeweza kupata vifaa ambavyo kwa mara ya kwanza vimezingatia ubora, thamani ya soko na kuweza pia kuihusisha chapa ya Diadora katika ushirikiano huo. Simba. Na kwa upande wa masoko tumeweza kuimarisha udhamini wetu kutoka katika METL Group of Companies chini ya kampuni zake Tanzu na bidhaa zake za Mokola, Simba Wheat, Mo Assurance na kupitia Mo Foundation ambao kwa kiwango kikubwa tumeshirikiana nao katika masuala ya wajibu kwa jamii, yaani CSR. Lakini vile vile tumeweza kuimarisha mahusiano yetu pamoja na kampuni ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo ikiwemo Premium Mobile Solutions, yani PMS, ambao wamekuwa ni washirika wetu wakuu katika Simba Mastori na Simba Mabando, lakini vile vile kuendeleza ushirikiano pamoja na shirika la ndege la Tanzania ATCL, Azam TV, Serengeti Breweries, lakini na makampuni ya simu Vodacom, Yas, pamoja na benki wa shirika ambao ni CRDB, NMB, Equity Bank, Azania, NBC pamoja na benki nyingine. Tujipigie makofi kwa hilo.